Na neno hili pia asubuhi ya leo. Somo langu la asubuhi ya leo kichwa chake kinasema hivi: nini fahari yako? Nini fahari yako? Fahari yako ni nini? Nini fahari yako? The glory, tukufu. Nini fahari yako? Kila mtu yuko na aina fulani ya fahari. Wengine waliimba fahari yangu mimi kumhubiri Yesu. Wengine fahari yangu mimi kumwona Yesu. Fahari yako ni nini? Fahari yako binafsi au mvuto wako ni nini? Ni fanikio fulani? Nini kinakufanya mng'ao wako uonekane? Unapoisoma Biblia ziko fahari nyingi nyingi sana, kila mtu anayo ya kwake. Shetani alikuwa yuko na fahari ya kwake, na Biblia inasema kwenye ile Isaya 14:11, Bwana akamwambia, fahari yako Shetani imeshushwa. Ile ya Shetani, fahari yako imeshushwa hata kuzimu. Alikuwa na fahari ya kwake na yeye. Ziko fahari nyingi. Hebu ni tusome kidogo hapa utangulizi kabla sijaja kwenye maandiko yangu. Soma hiyo Isaya 14:11, Zaburi nyingine afungue Zaburi. Soma hapo Isaya.
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
Imeshushwa hata kuzimu.
na sauti ya vinanda vyako.
Oho, na sauti ya vinanda.
Funza wametandazwa chini yako.
Inatosha. Fahari ya shetani aliyokuwa nayo alinyang'anywa ikashushwa hata kuzimu. Zaburi ya 47:14, 47:4, Ayubu somaji
47:4. Kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu.
49:16, Zaburi.
Atatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye alimpenda.
Fahari ya Yakobo. Yakobo alikuwa na fahari yake. Ndio maana nauliza fahari yako ni nini? Yakobo alikuwa yuko na fahari yake, hatuijui. Zaburi ya 45:13.
Binti mfalme yumo ndani, ana fahari tupu, mavazi yake ni ya nyuzi za dhahabu.
Binti wa mfalme yuko nyumbani. Kuna fahari ya binti. Huyu binti wa kifalme yuko na fahari, yuko ndani, ana mavazi ya ajabu yanapendeza. Hatujui fahari yake ni nini. Ayubu 39:26. Ayubu 39:26.
Je, mwenye huruka juu kwa akili zako?
Asoma 20.
20. Ndiwe uliyemfanya aruke kama nzige. Fahari ya mlio wake hutisha.
Ulifanya aruke kama nzige, ana fahari inayotisha. 40, nafikiri 40:16 kama sikosea, 10, msoma hapo.
Tazama basi, nguvu zake ni katika viuno vyake. Uwezo wake u katika mishipa ya tumbo lake.
Umesoma 10?
10.
Haya, jivike sasa fahari na ukuu,
Jivike sasa fahari na ukuu.
jipambe heshima na enzi.
Amina. Fahari yako ni nini? Biblia inasema iko fahari ya Yakobo. Fahari shetani alikuwa nayo ikashushwa, lakini na kila mtu Mungu amemuumba kwa namna yake. Fahari ni kama mafanikio. Fahari ni kama kipaji. Fahari ni kama kipawa, talenti. Kile kitu gani unacho? Nini Mungu amekupatia? Wakati mwingine unaweza kuwa unaishi unalia kwa sababu unatamani fahari ya mwingine iwe ya kwako. Unatamani fahari ya Yakobo iwe ya kwako. Kumbe wewe ya kwako ni ya kwako na ya mwingine ni mwingine. Mungu kampatia. Mungu anapoumba watu anafurahishwa na kila mtu jinsi alivyo. Kila mmoja yuko na kipawa chake, yuko na sura yake, yuko na kuimba kwake, yuko na mambo ya kwake, anayo fahari yake. Akasema mtu mmoja, Mungu umeniumba kwa ajabu. Huyu Daudi anajidai, umenifinyanga kwa ajabu toka tumboni mwa mama yangu. Nimeumbwa kwa ajabu. Fahari yako ni ipi? Mungu hajakuweka ovyo ovyo tu, kuna kitu Mungu amekupatia. Sasa hizi fahari nitazigawanya leo katika maeneo makubwa matatu. Kabla sijafika hapo kuyagawanya, andiko langu la msingi wa Korinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, anzia kusoma 39 mpaka 41. Msomaji, Wakorinto wa kwanza 15 39 mpaka 41.
Nyama yote si nyama moja,
Nyama yote si ni nyama moja?
ila nyingine ni ya mwanadamu,
Lakini hizi nyama yote inaitwa ni nyama, lakini ukikuta njiani kuna nyama, kama umeondoa kichwa na miguu huwezi kujua ni nyama ya nini. Ndio maana Biblia inasema zote zinaitwa nyama, lakini iko nyama ya mwanadamu
nyingine ya hayawani,
Lakini nyingine ya hayawani, nyama asiyejulikana,
nyingine ya ndege,
nyingine ni ya ndege,
nyingine ya samaki.
nyingine ni ya samaki.
Tena kuna miili ya
Hizi zote ni nyama. Ndio maana mtu mwingine anaambiwa, wewe usile nyama nyekundu, usile red meat, kula white meat, kula nyama nyeupe. Nyama nyekundu haikufai, nyama nyeupe ya sungura, ya kuku inakufaa. Shida zote ni nyama, lakini unapozila zile nyama ziko na taste, ziko na ladha ya tofauti. Ndio maana mwingine akiona kuku acha, mwingine anakuambia mimi kwenye singilisi kuku haoni ndani. Mwingine anakuambia hapana, hakuna nyama tamu kama kitimoto. Kwanza ikianza kwenye tu shaa, mate yenyewe yanafanyaje? Lakini hawa wote wana compete kwenye nyama. Haleluya, haleluya. Hizi zote ziko na ladha yake. Ndio Mungu anavyotaka. Alikuumba kwa mfano wa ajabu. Mwingine mrefu, mwingine mfupi, mwingine mnene, mwingine mwembamba, lakini wote wako kwenye grupu la binadamu. Mungu anapoona tumebadilika, kila mmoja yuko tofauti, Mungu anajisikia raha. Kwa Mungu sisi ni mapambo yake. Ni ajabu sana ukiwa unajichukia jinsi ulivyo. Hello? Ni ajabu na inaibisha Ukijichukia jinsi ulivyo. Ukiona mtu anasema mimi ni mbaya sana, hivi watu wanaweza kuwa mbaya kama mimi, ni mjinga wewe. Kwa Mungu wote ni binadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inasikitisha kujichukia jinsi ulivyo. Katika jinsi ulivyo Mungu anaweza kukutumia jinsi hivyo hivyo. Katika jinsi ulivyo Mungu anaweza kukubariki hivyo hivyo ulivyo. Ndio maana huyu mhubiri anahubiri hana mikono miwili, hana mguu mmoja. Amepata ajali, amekatika, yuko vibaya. Katika ubaya wake Mungu anajitukuza. Katika sura yako Mungu anajitukuza kama ulivyo. Ndio maana yote inaitwa nyama. Wote sisi ni binadamu. Awe tajiri, awe na sura nzuri, awe na pua nzuri, awe na masikio, pua ya upanga, shingo sijui ya nini. Kuna masaa akifika naye anaenda pale anatoa kichafu. Sio? Hivi hata huyu na yeye anaendaga anatoa vichafu kule. Maana akitembea utafikiri huku tumboni yeye ameweka tu almasi. Lakini kuna saa ikifika hata yeye mwenyewe akishakitoa atamani kukiangalia. Kwa sababu wewe uwe na sura nzuri, uwe tajiri, uwe masikini, bado ni binadamu. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu soma hapo kidogo.
40. Tena kuna miili ya mbinguni
Iko miili ya kimbingu na iko miili ya kidunia.
na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni
Fahari ya miili ya mbinguni ni mbali
ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali.
na miili ya duniani ni mbali.
Kuna
Ukifika mbinguni unafurahia mwili wa kimbingu, ukifikiwa duniani furahia pia mwili wa kidunia. Haleluya, jina lake Yesu libarikiwe. Tukifika mbinguni tutafurahia miili ya kimbingu. Amina. Soma hapo Rana moja.
41. Kuna fahari moja ya jua,
Sikiliza hapa ndipo nataka kusema kuna fahari moja ya jua. Sema fahari moja ya jua.
fahari moja,
Bado kuna mtu anasinzia pale kwenye kona nyuma ya Dani pale. Mwambie huyo nyuma yako Dani, fahari moja ya jua.
fahari moja, na fahari nyingine ya mwezi,
Fahari ya mwezi, sema fahari ya mwezi.
fahari ya mwezi,
Tena fahari ya mwezi.
fahari ya mwezi, na fahari nyingine ya nyota.
Fahari ya nyota. Mwambie mwenzako fahari nyingine ni ya nyota. Mwambie iko fahari ya jua, iko fahari ya mwezi, iko fahari ya nyota.
Iko fahari ya
Alafu mshike mkono mwenzako, mwambie uko kwenye fahari gani katika hizi tatu? Mwambie naongea na wewe, uko fahari gani? Muulize, wewe ni nyota? Wewe ni jua? Wewe ni mwezi? Mwangalie vizuri sote, mwambie wewe uko na fahari gani? Aha, aha, anasemaje? Aha, anasemaje mwingine? Mwingine anasemaje? Mwezi, mwingine tena. Nyota. Aha, aha, aha. Hebu maliza hapo, maliza hapo. Soma wewe.
na fahari nyingine ya nyota.
Fahari nyingine ya nyota.
Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota.
Iko tofauti kati ya fahari, nyota hata kuna wote ni waimbaji, lakini fahari zao na kuimba kwao kuko tofauti. Lakini swala la muhimu, wote wanaimba, wote wanaimbia Bwana, wote wanamuinua Bwana, wote wanamheshimu Bwana. Nasema hayo katika jina lake Yesu Kristo aliye juu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko wahubiri, huyu ni mhubiri na huyu ni mhubiri, lakini kuhubiri kwao ni tofauti, mbwembwe zao na majina yao na aina zao ni tofauti, lakini cha msingi wanamhubiri Yesu aliye juu, wanamnadi mwanaume, wanamhubiri Masia aliyekomboa watu, aliyefufua watu. Wacha watu wahubiri, wacha watu waimbe, usiwakosoe jinsi walivyo, usiwaseme jinsi walivyo. Haleluya, haleluya. Maana watu hawa wote wanamwimbia Bwana, wote wanamtukuza Bwana, wote wanamhubiri Bwana.
Hatuko kwenye mashindano. Pendwa, hatuko kwenye ngonjera. Pendwa, hatuko kwenye chama fulani. Pendwa, sera yetu hapa kanisani ni kumhubiri Yesu. Sera yetu hapa kanisani ni kumwimbia Yesu. Sera yetu hapa kanisani ni mpango mmoja wa kwenda mbinguni. Nasema hivi, kuzimu kuishe watu, mbinguni ipokee watu kwa jina la Yesu aliye hai. Arabashikoroboshi. Namorobo sandaraba. Namo momokikiriboshi. Arabashakarabokotoria. Ehe! Iko tofauti ya nyota. Iko tofauti ya fahari na fahari. Haleluya. Lakini siri ni fahari. Iko tofauti ya mnene na mwembamba. Lakini siri wote ni binadamu. Awe mnene au mwembamba, anakula chakula, na akishakula chakula anajipeleka pale. Awe mnene au mwembamba, kuna siku atakufa. Haleluya. Umepunga hivi kama unanielewa. Haleluya. Jina lake Yesu libarikiwe. Iko tofauti. Jina lake Yesu libarikiwe. Nasikia Mungu kumpenda Mungu alivyoniita hivi nilivyo. Haleluya. Hata kama Yesu yeye alikuwa sio mchungaji, wao wakisema mimi nafurahi Mungu ameniita mimi ndio mchungaji, niko hivi, ndio mhubiri, niko hivi, ndio nabii wa Bwana, niko hivi kama Mungu alivyoniita. Haya, huwezi kunilazimisha mimi nitembee hatua ndefu kama Mwakasaka hivi. Hapana, mimi nimeundwa ya kwangu, niko hapa hapa, niache niimbe hivi, wacha nimtukuze Mungu hivi, wacha nifanye mambo hivi, wacha niseme hivi, wacha nihubiri hivi. Hebu geuka mwenzako. Wewe. Sema wewe. Oh. Unajua angekuwa mchungaji asingekuwa anavaa cadet. Mchungaji angekuwa anatembea. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mchungaji wa mwaka 47, tuko wachungaji wa mwaka 2000